Safari yangu ya kupita katika sehemu ambazo Mwalimu Nyerere alipita ilianzia Pugu jijini Dar es Salaam, nikapita Dodoma na sasa niko Manyoni mkoani Singida. Hapa naelekea mkoani Tabora, naelekea kwenye shule ya wavulana Tabora au Tabora Boys kama wengi wanavyoifahamu. Pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma, na nimefika hapa kwa sababu nimeambiwa hapa Manyoni kuna eneo moja zuri sana la kupata kifungua kinywa. Na mimi ni nani kutokuwaungisha Watanzania wenzangu, kutokuwapa fursa Watanzania wenzangu katika kupata kinywa wilayani Manyoni mkoani Singida. Mimi ni Spesho Kabwanga, ungana na mimi moja kwa moja mpaka Musoma kutoka Dar es Salaam kuangalia ni kwa namna gani ambavyo Mwalimu Nyerere aliacha ile legacy katika taifa hili.
Kwa kweli kuhusu Mwalimu Nyerere, kwa kweli na mwenzi kipindi, yani mara ya kwanza kumuona aliingia kijijini kwetu nilikuwa darasa la 4. Kwa kweli tuliona kitu kigeni sana. Alafu kingine ile ilikuwa ina thamani, yani hata shilingi moja ukienda nayo dukani unapata kitu tofauti na sasa hivi. Ukienda hata 1000 tu, yani huwezi kuemea vitu vya, yani kitu cha kueleweka huwezi. Elimu ilikuwa ni bure, ilikuwa ni wanafunzi wanasoma bure, kulikuwa hamna michango ya aina yoyote.
Wizara ya Elimu wananifanya nifike Tabora Boys, shule ambayo alisoma Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na anaambiwa kwamba kuna kumbukumbu nyingi sana zimehifadhiwa hapa tangu siku ya kwanza anaingia kwenye shule hii, baadaye akamaliza akaenda shule nyingine, akaenda Makerere, akarudi, lakini shule hii ndio shule ambayo naambiwa kwamba kuna quotations au zile nukuu nyingi sana za Mwalimu Nyerere. Na mimi nikasema si haba, kwa nini nisifike Tabora wakati naelekea Musoma? Lazima nifike hapa na nione ni kitu gani kinafanyika hapa. Ungana na mimi, naitwa Spesho Kabwanga, lakini washikaji zangu wa nguvu, Wizara ya Elimu, hawa ndo wamenifanya mimi nifike hapa, na hawa wameona umuhimu wa ukarabati shule zote kongwe katika miaka hii 20 ya kuenzi kifo cha Mwalimu Nyerere. Na hii ni moja kati ya shule kongwe zaidi ambayo pia Mwalimu Nyerere alisoma.
Maboresho ambayo yalifanyika kwa ujumla hapa toka awamu ya tano ilipoingia madarakani, wametufanyia ukarabati mkubwa sana katika upande wa madarasa. Tunatambua kwamba shule yetu sisi ni kubwa. Kama nilivyozungumza awali, shule imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna lower school na kuna upper school. Lower school ni upande wa mabweni na upper school ni upande wa madarasa. Kwa hiyo kumbe shule ilifanyia maboresho katika kufanya upande wa ukarabati, upande wa madarasa na administration block. Kwa hiyo walikarabati madarasa, wakaweka mfumo mpya kabisa wa umeme. Pia walitujengea maktaba mpya ambayo haikuwepo, ambayo ni ya kisasa, iko computerized.
Unapoingia katika chumba hiki kinaitwa chumba cha historia ya TANU, ambapo kumbukumbu nyingi sana za Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine wengi wa kitaifa zimehifadhiwa hapa. Hiki ndio chumba ambacho kinaonyesha ni lini Mwalimu Nyerere alisajiliwa hapa kama mwanafunzi, sio kama mwalimu, kama mwanafunzi, yani siku aliyoingia kwa mara ya kwanza Tabora Sekondari. Na kumbukumbu zake nyingi zimekuwa ziko hapa, zimehifadhiwa, na ni moja kati ya shule chache Tanzania ambapo unaweza ukakuta kumbukumbu hizi.
Kuna mahusiano ya shule ya Tabora School au Tabora Boys na hayati Baba wa Taifa. Tunatambua wazi kwamba Baba wa Taifa alizaliwa mwaka 1922. Mwaka huo ambao Baba wa Taifa anazaliwa ndio jiwe la msingi katika hii shule iliwekwa, which means kwamba jiwe la msingi katika shule hii liliwekwa mwaka 1922 na shule hii ikafunguliwa rasmi kuanza kupokea wanafunzi mwaka 1925. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa kuna mahusiano, ni kama shule ilikuwa purposely kwa ajili ya Baba wa Taifa, sababu yeye anazaliwa, jiwe la msingi linafanya nini? Linawekwa.
Kuenzi falsafa ya Baba wa Taifa, kuna vitu vingi ambavyo tunafundishwa hapa shuleni. Mfano mzuri kabisa kwa siku ambazo ni maalum kama siku ya Nyerere Day tunasema.
Waga kuna matukio mengi ambayo tunajikumbushia vile vitu ambavyo baba wa taifa alihimiza tuweze kuvifanya. Wanafunzi wanapata nafasi ya kuelezwa wazi baba wa taifa alikuwaje, aliishije, badala ya hapo alienda wapi, na badala ya hapo alifanya fanyaje hadi kuweza kuikomboa nchi. Kwa historia ya shule inaeleza wazi baba wa taifa alivyoishi, na historia ya shule inatuongoza wazi kuelekea katika ule uzalendo ambao baba wa taifa aliweza kuupandikiza kwa Watanzania.